Kitengo cha mifupa MOI cha Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kinakabiliwa na uhaba mkubwa wa damu salama na vifaa tiba, vitu vinavyochangia uwepo wa vikwazo kwenye utolewaji wa huduma kwenye kitengo hicho kinachohudumia wagonjwa wengi wanaopata ajali. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Daktari Othman Kiloloma amesema uhaba huo unatokana na kitengo hicho kuendelea kupokea wagonjwa wengi na hivyo kuonekana kuelemewa na kuhitaji damu salama na vifaa tiba zaidi ili kutoa huduma kwa wagonjwa. Tupate taarifa kamili.
MOI ni kitengo pekee ambacho kina wataalamu wa kutosha wa masuala ya mifupa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili, lakini kwa sasa kinaonekana kuelemewa na wagonjwa, kitu kinachochangia kukabiliwa na uhaba wa damu salama pamoja na vifaa tiba. Wagonjwa wengi wanaopelekwa MOI ni wale waliopata ajali, na hapa mkurugenzi mtendaji Daktari Kiloloma anasema kumekuwa na ongezeko la ajali za pikipiki, hivyo wanahitaji vifaa tiba zaidi, kwani wanapokea wastani wa wagonjwa 20 kwa siku.
Swala ni vifaa tiba na vitendanishi ndio vinakuwa mara nyingi kwa changamoto, na changamoto kubwa sana kwa sasa ni damu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini kwa kiasi cha watu tunaowapata kwa ajili ya ajali za bodaboda, takriban kila siku ya Mungu tunapata wagonjwa wasiopungua 20 hadi 25. Kati ya hao unakuta wagonjwa around 15 wanahusika katika ajali za bodaboda, aidha kama waendesha bodaboda au kama abiria kwenye bodaboda.
Daktari Kiloloma amekanusha vikali tuhuma zinazoichafua taasisi hiyo ya kwamba imekuwa ikikata viungo vya wale wanaopata ajali za pikipiki na kusema hilo halifanyiki MOI.
Tumekuwa tumelizungumzia mara nyingi sana kwamba mtu anayepata ajali ya bodaboda basi akifika MOI anakatwa mguu. Hapana, si kweli, halina ukweli wa aina yoyote ile. Hatuko juu ya sheria, tuko ndani ya sheria, na watu wa bodaboda tunao, na mpaka sasa wako wodini, wako wengi tu, lakini kuna ambao wana indication za kukatwa miguu, hao kutokana na medical indication tunaongea nao na kuwaeleza, lakini ni wachache.
Upungufu huo wa damu na vifaa tiba unaonekana kuigusa taasisi ya Akhlaqul Islam ambayo inaamua kutoa msaada kwa kitengo hicho, huku akitoa wito kwa taasisi nyingine kujitolea.
Na sasa hivi tunakabidhi hii mitungi miwili ya gesi katika hospitali ya MOI pamoja na katuni 20 za Pampers kwa ajili ya wale wagonjwa ambao hawajiwezi, ziwasaidie katika kuwaweka safi pindi pale madaktari wanapowapitia kwa kuwahudumia. Lingine, kama taasisi tunashirikiana na wadau mbalimbali vile vile kuhamasisha mambo mbalimbali ya uchangiaji wa damu katika hospitali zote za MOI, Muhimbili na maeneo yote ambayo yanahitaji damu katika wakati wa dharura.
Tatizo la upungufu wa damu salama na vifaa tiba kwenye hospitali nyingi hapa nchini limeendelea kuwa sugu licha ya serikali kutenga bajeti kwa ajili ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, lakini bado inaonekana haitoshi kuhudumia hospitali zilizopo. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.